Unajua hii Kenya si iko na president mwenye anaangalia mambo na ball.
Kweli.
Ikifika hiyo time ya CAF, hiyo ndio inafaa kuwa yako more sure kujua hii timu inachukua ligi Kenya, wakienda huko wako safe. Second is about club. Wale watu wa club wamelalisha rada by the way. Huwezi niambia watu wana struggle hivyo, the end of the day watoto wanakatwa kwa hiyo system aje? So bado kuna maswali mingi tunajiuliza kwa hii boli ya Kenya. Watu wako serious kweli ama ni mchezo tu watu wanacheza? Jioni kama ni game, brother. Na hiyo pia ni kurudisha maplayer morale chini, of which unajua player akienda huko kucheza anaanza onekana na watu watuchukulia club ingine ile iko poa, lakini sasa hiyo advantage hakuna, unaona, juu ukifika huko lazima kama uko na lako utaona huyu jamaa pia anaweza cheza ndimu, unavurutwa unaenda abroad, lakini sasa hiyo chance hakuna. Ah, hiyo kitu kwanza ni ngori sana.
Ah.
Yeah.
So in all kenye unasema ina boil down to federation ndio wanafaa sijui kama kuna fatigue, sijui kama wengine wanaona wameshinda bado wako ile mood itaenda kuenda.
City, I think. Both federation na hiyo management ya Gor Mahia.
So tunakuza swali yetu ni je, Man City ama Arsenal hapo kesho?
Kako pale mtaani na pia unatujoin maze, tuambie what do you think about history tunaongelea about Gor Mahia not representing us in CAF ile ya nini qualifications za CAF hapa Africa.
Je, ni Man City ama Arsenal? Sema.
Hebu tuambie what do you think about it? Anyway, tuko na pia guest mwingine hapa kwa studio is a young lady, and nikisema young lady namaanisha ile tunafanya maybe most of you pale.